Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wote mkaribie katika chaneli ya kwetu Mwalimu Kiongozi Al Habib Yahya At-Tanzani, na somo muhimu kabisa la siku ya leo nitazungumzia kitu kinaitwa limbwata. Limbwata. Ndugu zanguni, limbwata tukiangalia katika tafsiri ya kimtani mtani ni kumsababisha mtu akili yake itende vile unavyotaka wewe. Akili yake itende vile unavyotaka wewe, ndio maana ya limbwata. Bimaana ukilitaka baya, hata kama kwa upande wake litakuwa lina madhara, basi liweze kutimia maadamu kwako lina faida. Na ukilitaka zuri, hata kama kwako ni zuri, kwake baya, wewe unataka liwe kilazima. Ndio maana ya limbwata. Sasa wengi sisi kufundisha limbwata, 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 limbwata. Lakini vipi namna kujitibia mtu ambaye ushawekewa limbwata? Umeteleza kwa bahati mbaya, au mke wako kateleza kwa kushawishiwa, ama yeye mwenyewe maamuzi yake, ama mume wako. Maana pia wanawake wanawekewa limbwata pia, si wanamume tu. Ndio kwamba hata mwanamke unaweza ukamtengeneza akakupenda vile vile. Sasa nini ufanye ili kujitibia? Niko hapa kwa ajili ya kufundisha hivyo. Lakini kabla sijafunza, pia mwelewe njia sahihi kitu ambao nasema limbwata. Limbwata mara nyingi watu huwekeana limbwata kwenye mambo ya mapenzi, lakini si kwamba limbwata linaishia kwenye mapenzi. Hata kazini tunaona katika mikoa ya nyanda za juu kusini, mtu akimchukua mfanyakazi kijijini akamleta mjini, mfanyakazi atazeekea pale, hakumbuki kurudi kwao, atakaa pale, umri wa kuolewa unafika, hataki kuolewa, hataki kumsikia mwanaume wala kijana, atakaa pale pale. Na akienda kwao kusalimia, amekaa siku nyingi, siku tatu. Hata awe kafa baba yake mzazi, mama yake mzazi, kakaa siku nyingi sana, siku tatu mbio atarudi kazini. Ilimbwata. Mtu anamuona mfanyakazi huyu ni mtulivu, mwaminifu, ananipa mauzo mazuri, vipi tena si ataolewa kesho ataondoka huko, au si ataenda kuoa aanzishe familia. Utakuta mtu anafanya kazi hapo akiwa kijana mpaka anakuwa mtu mzima mpaka mzee, hajaoa, hana mtoto na hana mpango wa kuondoka, kawekewa limbwata. Sasa ziko njia za kuweka limbwata. Kwanza kabla sijafundisha tiba, pana watu ambao ana mfano labda limbwata kumwekea mume au mke, waweza chukua kitambaa cheupe kizuri chenye manukato mazuri. Baada ya tendo lile kuisha, zile mbegu, wala waalam, sijui nitumie lugha gani, zile mbegu zile atakazozimwaga ukafuta na kile kitambaa, ukafutafuta, alafu ukachomoa nyuzi ya kile kitambaa ukaweka kwenye kufuli, ukafunga kwa kufukiza dawa fulani fulani, sizitaji, kuna dawa fulani fulani unakuwa ukichoma ukifukiza ile kufuri, basi utakuwa umemwekea limbwata, na utasema mambo unayataka, labda kama akuangukie, akupe fedha, awe na kuganda muda wote kama nani, kama roba wanasema, au akugande kama kope. Ni nyinyi, wewe maamuzi yako. Lakini pia pana namna nyingine hiyo hiyo, huyu mke akikojoa zile shahawati zake wazifuta na kitambaa, au huyu mume waweza zile shahawati ukachukua na marashilozi kile kitambaa ukamwagia yale maji, ukawa unakinga chini yale maji, ukachanganya na mchele. Baada ya kuchanganya na mchele ukaenda kuwapa kuku kwa manuizi kadhaa, huku unachoma mafusho. Pia tunasema hiyo pia ni limbwata ya aina yake. Sasa je, wajitibiaje ndugu zanguni? Kujitibia waweza jitibia kwa njia rahisi, yani hii ndio njia rahisi. Otherwise njia nyingine ni njia ngumu na haziwezekaniki mpaka ukutane na watu ambao wasomi sana wanajua haya mambo. Njia rahisi, waweza tumia mavi Ya paka. Ndio maana ukaona paka mavi yake yakijisaidia yuwafukia, hata ikiwa ndani watafuta sukari na mchele yuwajisaidia pale. Waweza kuyatumia katika ubaya na katika mzuri na katika uzuri. Na siku zote kitu kizuri huwa hakikai hadharani. Nani ataambiwa akachukua mavi ya mbwa kutengeneza kitu kizuri? Kwa sababu yamezagazaga kinyesi kile. Lakini tutatumia paka, paka amejua kwamba kinyesi chake kina thamani na ni dawa kubwa, ndio maana huwa anafukia. Hata wachawi wanaweza kutumia kwa ubaya, ni vitu ghali. Hasa unaweza usijue mtapata wapi, lakini maduka asili yapo yanauzwa, waweza nunua hayo ukachanganya na ubani fulani ukajifusha, lakini pia ukatumia dawa inaitwa mfunguo. Pana dawa inaitwa mfunguo, pana dawa inaitwa hitinginya. Hitinginya hii hitinginya ipo nyekundu nadhani. Pia pana dawa inaitwa tausi ya njano. Pia pana dawa inaitwa mfuleta, wallahu wala wala. Hata leo nitaka kuitumia lakini nimesahau haraka. Ina rangi kama ya blue, blue bahari, blue. Wachanganya hizi waoga kwa manuizi maalum, na insha Allah subhanahu wa ta'ala Mwenyezi Mungu atakufanyia afua. Min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana, walhamdulillahi rabbil alamin.